Letea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Term moja. Okay, Kenya also civil leaders, they will lose their opportunities. Kenya viongozi wataondolewa kwenye nafasi yao na kuwekwa wengine mwaka huu, and some of them will be rejected. Will also be the death of mid level and high level of leaders in Kenya. Yani viongozi wa kati na viongozi wa juu, kuna vifo vitagusa hao. Na hii ni kwa sababu ya majira, sio kwamba ninasema watakufa kwa sababu wanaumwa. No, hata kama waumwi, hii ni majira itakayotawala Kenya, itataka kuwaondoa watu kwenye nafasi zao ili waingie wengine. Aha. Also Kenya will experience average rainfall and some of areas flood. Kama Tanzania, baadhi ya maeneo kutakuwa vimafuriko vya mchwara, vimafuriko hivi ambavyo havina mtija fulani, sio vya kuleta uharibifu sana, lakini mafuriko vya mchwara, lakini sehemu nyingine mvua zitakuwa ni wastani Kenya. Let me speak about Uganda election. Uganda election, the winner will be Museveni through it, though it will be not easy to end his term. When he wins, he will experience a health problem which is the cause of shortening of his rule time. Museveni seems to be, huu mwezi wa kwanza Museveni anakwenda kugombea, lakini katika kumulika taifa lao anaonekana ana mawili. Sasa nifafanue hapa. Huu ushindi ndio uona sio ushindi wa moja kwa moja kwa Museveni, ni ushindi wa kutumia nguvu. Yani I've seen that Museveni is ruling, is losing the election, but he is ruling by force. Yani anapoteza mwezi huu Museveni anapoteza nani kura, yani kura anapoteza, lakini nafasi yake inaonekana kwa sababu ni namba 8. Namba 8 maana yake nguvu ya kijeshi, nguvu ya inaitwa force. Nguvu ya kijeshi ndio itakayomfanya, alafu na deception ya udanganyifu. Nane inamaanisha udanganyifu, nguvu ya kijeshi, uharibifu, yani kuharibu, yani maana yake kuharibu mambo yanayotakiwa kwenda. Kwa hiyo anaonekana anashinda by force. Kwa nini nasema anashinda by force? Alafu huyu anaitwa Bobi Wine ambaye anaitwa jina anaitwa Robert. Niliuliza, kuna mtu aliniuliza kuhusu unabii wa kuhusu Uganda. Yeye Robert mwezi wa kwanza anaonekana ana majira mazuri kwa mwezi, alafu kwa mwaka ana majira mabaya. Can you imagine? Yani Museveni mwezi wa kwanza huu mbaya, kwenye mwaka ana nafuu. Yaani kwenye mwaka yeye inaonekana anakataliwa, lakini anashinda kwa msaada, kwa kusaidiwa. Wakati huyu ambaye ni maarufu sana, ambaye watu wamemzunguka, na hivi ninavyosema pengine watu watashtuka kwamba ina maana atashindwa yule jamaa. Mwezi wa kwanza kwake inaonekana anaongoza. Yaani manake kwenye kura anaonekana yeye ni kiongozi, anapata kitu. Yaani kwenye kura anaonekana atapendwa. Lakini kwenye nafasi yake labda atatumia kitu gani? Atumie nguvu gani sijui. Hawezi kupita kirahisi kwa sababu tayari inaonekana huyu mwenzake anatumia jeshi, yani namba 8. Namba 8 zikigombana huyu, yani kwa kifupi huyu Robert ni namba 1. Museveni namba 8. Hizi zinamaanisha zinafanana lakini zinazidiana. Namba 1 na namba 8 zinafanana. Namba za kiroho mwisho 7, 8 inasoma 1. Kwa hiyo ya Museveni inaonyesha amemaliza muhula wake na anaanza upya kwa sababu ana namba 8. Huyu mwingine inaonekana ndio anaanza upya, yani ndio mchanga. Kwa hiyo huyu anaanza upya anataka kushindana namba, yani namba 8 inafanana na huyu, alafu wakati huo yule anamaliza muda wake. Yani ni lugha ngumu kiroho. Yani yule kamaliza alafu anaanza, huyu inaonekana tu anaanza tu.
Kwa hiyo mwingine ana nguvu, Museveni anaonekana ana nguvu. Sasa nguvu ya Museveni inasoma ni ya namba 8 ambayo ni udanganyifu na nguvu, power by force. Okay?
Amen.
Watajua wenyewe wataombea vipi Waganda. You will know. What I'm saying is that spiritually in Uganda, it seems that Museveni is ending his term and he is just beginning new term the same time. At the same time, Bobi Wine is beginning the term, but the year is showing that spiritually year is showing that the Bobi Wine is losing, but he is losing by deception, by the power of deception. Yani anapoteza kwa nguvu ya namba 8 huyu Bobi Wine. The power of deception it will cause Bobi Wine to lose his position, although the votes will be in votes, he will become a winner. Yani kwa kura, kwa kupigiwa kura, by votes he will be the winner. He will be a winner, but by power he will be a loser. Bobi Wine, he will be loser by power, but by votes he will be a winner. Kwa hiyo watapambana naye ili ashindwe, ingawa ana nguvu ya kushinda, kwa sababu yeye ana namba 1 mwezi huu na ndio uchaguzi wao. Huyu mwingine ana namba 8. Kwa hiyo namba 8 anapoteza, alafu ana nguvu, anatumia nguvu. Yeye huyu hana nguvu, alafu ana ushindi wa namba 1. Kwa hiyo namba 1 haiwezi kupamba kwa namba 8, itashindwa. Kwa hiyo Museveni will be a winner by force.
Amen.
It's clear, iko wazi hiyo.
Well,
Sasa nimalize mataifa labda, mtangazaji wangu, niende kwenye mataifa mengine.
Amen.
yeah.
Niende kwenye mataifa nje. Labda watu wangependa kujua baadhi ya mataifa.
Amen. Karibu sana, karibu sana. Pia unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania kupitia namba yake ya 0715 64 51 50. Tupo Malamba Mawili, Dar es Salaam, Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwaka ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tupo kwenye unabii wa mwaka 2026. Kwa hiyo utaweza kujua, ukitaka kujua unabii wako, una changamoto ambayo unaipitia, unataka ujue kipi unataka ukifanye kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye uongozi, unaweza ukawasiliana na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu uweze kumalizia haya mataifa mengine yaliyobaki tuweze kujua unabii na yenyewe yata Mungu amekusemesha nini kuhusu hayo mataifa. Karibu sana.
Napoelekea kwenye hayo, kuna kiongozi mmoja katika ngazi kubwa kubwa hapa Tanzania ambaye ni kiongozi ambaye anajitahidi sana kufanya vizuri. Anajitahidi kufanya vizuri sana. Anajitahidi kufanya vizuri sana. Jina lake nashangaa nimemsahau. Ila msimtaje. Msimtaje, jina lake nimemsahau. Lakini anaonekana ana muda mfupi. Yaani anaonekana ni kama ile nafasi, kama vile anaenda naye yani kama anaenda kubadilishwa. Yaani ni miongoni mwa viongozi ngazi zile kubwa zile za juu, lakini yuko huku chini, sio juu yule ya juu kabisa kwenye upande wa serikali. Anaonekana kama na yeye anaenda kubadilishwa. Alafu ni kama vile na yeye mwenyewe kama anajua. Yaani hapa ninapoongea ni kama na yeye anajua kwamba hatakuwa na muda mrefu sana anaenda kubadilishwa kwenye nafasi. Ni kiongozi mkubwa katika nafasi ya wizara. Labda nikisema hivyo itakuwa inasomeka vizuri. Yaani ni kiongozi mkubwa katika nafasi za kiwizara. Okay, jina lake yani nashangaa eti nimemsahau na wakati nawajua viongozi nimemsahau kabisa. Haya, tuache hivyo.
Amen.
Kwanza mwaka huu na taarifa nzito nzito kidogo kupitia mtu mmoja ambaye taarifa hii nilipata tangu mwaka jana, nikawa nasema ngoja mwaka ugeuke ndio nitaisema.
Ndio.
Nitaanza na watu kabisa.
Ndio.
Kuna huyu kiongozi wa Burkina Faso. Burkina Faso mwaka huu kuna tatizo. Kuna tatizo, tatizo lenyewe linamlenga kiongozi wao. Yaani nchi inadai kiongozi mpya Alafu kiongozi wao ambaye ni huyu anaitwa Ibrahim Traore anaonekana anawindwa kuuawa mwaka huu. Narudia, Ibrahim Traore is in danger of death this year because his country, spiritually, the country is looking for a leader, a new leader. So if he wants to win that situation this year, this man, very strong man in Africa, he need to be very careful with anybody who is around him. Ibrahim Traore is going to be in danger of death this year. Yuko katika hatari ya kifo. Ibrahim Traore is going to be in the danger of death, and everyone is going to hear. Everyone is going to hear the news about the danger of Ibrahim Traore, about what I'm saying prophetically. Because I know that I'm a prophet to Tanzania, from Tanzania to Africa and the whole world. So you need to know that he is going to be in danger. Kabisa. Yani wakuu wao wanaonyesha kufika mwisho, alafu yani inaonyesha tu kufika mwisho, huyu anafika mwisho, huyu anafika mwisho. Yani watu wanaonekana wanafika mwisho. Huku taifa linasema lenyewe linaonyesha linaenda kubadili baadhi ya viti. Kwa hiyo si wote, msije mkanikopi vibaya, mimi nimeona katika roho. Si wote, lakini tutashuhudia wazi viti vikibaki wazi kuanzia Januari hii mpaka kufika mwezi ule wa 9 mwaka huu. Viti vitabaki wazi, vile vikubwa, baadhi ya hivyo viti vikubwa vitabaki wazi. Na kuna kitu nataka nisahau, na niseme kwamba kuna roho ya kukataliwa na kutolewa katika nafasi, na sasa hii kuna roho inaonekana kwamba tutapata msiba wa uongozi kimataifa. Inaonekana msiba mkubwa kitaifa, inaonekana msiba wa kiongozi mkubwa. Sasa sio lazima awe mmoja, msinikopi vibaya pia. Nimesema viti, sio kitu kimoja. Kwa hiyo sio lazima mmoja, yani kwamba sio lazima mmoja tu atoe macho kwamba ni mmoja, lakini kuna kuondoka kwa viongozi, kuna kukataliwa, kuna kutolewa, ndio nikasema kuna watakao tolewa labda na Mheshimiwa Rais, lakini kuna ambao hawatolewi na mtu, lakini viti vitawatoa, vitawakataa na kuingia watu wapya. Hiyo ndio roho ya mwaka kitaifa iliyoonekana. Kuna hali ya umoja wa wananchi kama nilivyosema. Sasa kitu kingine nilichokiona, Chama cha Mapinduzi kinaondokewa ghafla. Kinaondokewa ghafla.
Ghafla.
Sasa kumbuka huu ni mwezi wa kwanza. Unabii ninaotoa ni wa mwaka mzima, utakuwa unatokea kwenye miezi kadhaa. Sasa unabii wa mwezi wa kwanza nao, huu mwezi wa kwanza leo si tarehe 1 2026.
Moja. Yeah.
Leo mwezi wa kwanza huu, mwezi huu kunaonekana kuna msiba wa kiongozi, halafu unaonekana utakuwa wa ghafla. Yaani tutasikia ghafla kiongozi amekufa. Kuna msiba wa kiongozi.